Sa bro mazee, tumekuwa tukipanga hii shughuli bana. Sasa hii ni miaka 2 mazee.
2 years manze. 2 years.
Na unajua sijaielewa hii jina yako ni Amos ama Khamos?
Khamos, Khamos, Khamos. H ni silent.
Khamos?
Eh, Khamos, H ni silent.
Oh.
Eh, H ni silent, so inakuwa Khamos.
Oh, sasa H ndio silent. Unajua mimi nilikuwa nadhani ni K.
Ah, hapana. H ndio silent.
Okay. Sasa bro, hebu nichapie mazee, tulikuwa tuongele issues ziko around saa hizi juu ya vile wasee wako, na uliniambia sana sana wasee wa uni rada.
Manze niko fiti. Kwanza Khamos kwanza wasiingi, hiyo ndio wasiingi wananijua nayo, but real name ni Kahanya Moses. So ukicombine inakuwa Khamos.
Sasa ya sanaa.
Eh, sana as in jina ya kitambo, jina ya kitambo, jina ya kitambo sana. Watu walichoka kusema Kahanya Moses, akasema Khamos.
Ala.
So mi niko KU, sahii niko KU. Niko on my final year sahi. Fifth year, nafanya engineering.
Bana, public universities nasikia mnasoma 15 years course ya 3 years.
Wewe unasemaje baba? Unasemaje? Mimi nilijoin Campo 2016.
Ushafika 12 year.
2016. Nimeona presidents wawili bana. Campus.
Ungeingia MKU bana. Unajua MKU maisha ni nyororo huko, 2 years umemaliza course.
Maisha nyororo. Kwanza COVID ikakaa ikatu disrupt. First year kwa na mgomo ya students. Tena kukakuwa na mgomo ya lecturers. Ah, imekuwa mingi. Sahii this is the seventh year bana. Since uingie campus. Umesoma campus kama primary.
Hadi lazima utafute shughuli ingine mazee kabla uzeeke.
Unajipata hata si lazima, unajipata tu shughuli ishaanza kujipa. Out of nowhere.
Mazee. Una give up na masomo hivyo.
Unajipata tu shughuli tushajipa, wewe ndio unakuwa sasa, wewe ndio merchant. Jack of all trades.
Bana, public university shida. Shida inakwanga tu hizo mamigomo plus policies lazima zitoke kwa high education boards. Unajua unlike private wanaweza customize rules.
Sasa hii ingine hayuko so decentralized, so mnapata so many factors in affect public unis. So now unakutaga pia iki happen unapata ina trickle down to students huku chini, unapata sasa ina develop other problems other than the education. Pata jamaa amekaa nje one year, one year umekaa nje one year, HELB hata yenye ulipewa unapata jamaa alimaliza. Jamaa anapigwa na njaa, unaona?
Mse uliacha high school akikuja mnapatana na yeye.
Eh, unapata na yeye pia unapata inapee jamaa, alafu unajua labda high school alikuwa ule bazu. Eh, so unapata jamaa ma self esteem pia zinaanza kumgonga.
Mazi.
Eh, sasa hapo mashida ndo zinaanzia sasa.
Plus, sasa kuna nini, unajua issue big inakwanga kwa ma university inakwanga njaa.
Inakoga njaa, inakoga njaa.
Juu most of the students mse wa uni kama ameshiba ni hivyo. Sasa yeye atakangi story ingine.
Uko umeshiba ni hivyo, hauna story mob. Uko umeshiba na uko na a roof under your head. Hizo zingine unakwambia zinajipa.
Hizi
Sasa unajua hadi?
Eh, endelea.
Alafu unajua sasa kampo kuna kwaga na ile fix ya imekufix mentally na whatever you can do. Uko pale 24 hours. Kwanza the Kenyan system, hii education yenye iko inakuwekaga kama unasoma, unajipataga unasoma like all your time umededicate kwa masomo, huwezi fanya anything else. And immediately unafanya anything else, unajipataga either hiyo kenye unafanya inaenda amiss ama your education inaenda amiss.
The Kenyan system haikuallow unaweza fanya biz bado usome, inakuwaga hard. You happen, but inakuwaga very slim chances ita go through.
Unajua pia maclasses hukuanga nini? Maclasses unapatanga ziko indefinitely kwa day, so like huwezi panga kazi yako juu unaweza pata kuna job unaweza pata ya 8 to 5 ama tuseme 8 to 12, but then again upate uko na class ya 8 ama hata 10.
Eh, bas. Unajua sasa unapata class inaanza maybe hiyo 8. Alafu unajipata during the day bado kuna class ingine jioni.
Eh?
So huwezi sema ati, oh, by saa 6 hivi nitakuwa nimemaliza daro niende shughuli zingine. So unapata inakuweka hapo the whole day.
Exactly.
So inakufix, njaa yako inakupiga. Unaona majamaa wengine huko nje wanaendelea.
Mateso ina upgrade.
Jamaa amebaki.
Yeah.
Alafu najua kampo ndio wasee wengi wana grow. Hapo ndio unatoka from your teenage, so unaingia to young adult. So unajipata pia ambitions zako zina grow. Unapata you want to achieve more, responsibilities pia zinakukuja tu out of nowhere, unajipata tu kuna responsibilities. So unapataga most of the time there is a lot of pressure. There's a lot of pressure and there's less you can do. Hauwezi fanya.
Sana unajua hiyo pressure hutokeanga juu ya time. Msee huona miaka inaenda nini nini and then
Alafu pia ile like unajua like even after ume sacrifice all that, possibilities za ku make it ni slim bado. Kwanza hiyo pressure inakujaga like kama sahii like you're approaching the end of kumaliza chuo, like kama unafanya 4 year course, hapo third year ndo unaanza kunotice, manze namaliza hii chuo, what next? Unaona? Wasee wengi wanasema, eh, sitaki kurudi home, unaona, nataka nijistabilize venye nimekaa like out of home for 4 years, niendelee tu hivyo hivyo, but unapata circumstances ni less
Haziallow.
Eh, haziallow, unaona? Maybe kwa time uko shule system, time uko system like hivyo unapata you're supported na food, rent, unaona, a little bit. Sasa hizo zako responsibility zako ni kiasi, even though you have them, because huwezi itisha kila kitu, but sasa unaanza kupick picture like if I finish, some things zitakuwa cut, unaona, vitu kaa rent, unaona, mtaweza anza like the few months unaweza lipiwa, unaona, unaweza kuwa supported here and there, food kiasi kiasi, but pia kuna ile aspect ya reliance, self reliance, pia utaki kukua bag, eh.
Kubother mse. Yeah, so
Alafu unapata sasa wasee wengi by that time wanakuwa wamefika ma 23, 22, now you are an adult. Kwa system ya Kenya we sasa we you are an adult, unaona? Hata wewe kwa akili yako pia inakwambia you are an adult, you need to do these things by yourself. So unajipata pressure imechapa wasee, imepiga wasee. Sasa hapo sasa unapataga wasee wengine hapo ndo amedefer shule, ameanza kutafuta biz huku nje. Wengine wameingilia ma online scam, watu wa wash wash.
Unajua hizo mascam, kuna wenye kwanza wanajifanyanga mademu, wanaingia Tinder huko, wanaanza kuambia watu vile watumie mafea.
Si ndio, si ndio, ni pressure, ni pressure, ni pressure tu. Alafu unajua kila mtu ako on a different background. So alafu kuna some hypocrisy na kuaga na friends hapa kampo. Mtu mna groove na yeye, lakini you never know background yake.
False pretense.
Yeah. Huwezi jua msee, labda yeye ako na msee anamuinjectia na finances support, unaona? Na wewe uko hapo, kuna mwingine hapo anajaribu ku match that level. So unapata anapigwa na pressure na juu msee anatoa wapi vitu, unaona?
Sasa unajua hapo kwa pressure na huwezi jua ndio wasee wa nini, wasee wa mashoga wanaingililianga. Watu wanalipwa bana.
Alafu Alafu umecheki hiyo nini imekuwa like for the past like 2 years. Hiyo nini ime grow sana. Hiyo the LGBTQ, gayism and lesbianism imegrow sana.
Yes. Awase nasikia wanamwaga pesa ni aje?
I think ndo nilikuwa nafikiria like hivi majuzi, like anyone anataka ku grow, like kupata hiyo fame, kutrend, lazima anaingia kwa hiyo LGBTQ. Ukishaanza kumention ka LGBTQ unasonga kusonga.
Kwanza ukienda hizi maclub bigi za mtaa, sana sana hizi za Thika Road ama na Westlands sana sana hivyo. Unapata wasee wana ball huko na unapata msee kuna 19 years amevaa kiatu ya hata 50K.
Unashinda huyu jamaa ametoa wapi?
Huyu jamaa anatoa wapi ya 50K?
Ana manage. Na pia unajua ukichunguza background yake haiwezi as in haiwezi support that lifestyle.
Haingiani. Juu unajua watoto wa prominent people hawachezangi in public spaces sana, unapata wako wanajuana kiwao. Unashangaa wewe mtu ordinary unajuana aje, unaweza juana aje na msee mbigi? So questions zina rise, huyu msee anatoa wapi do?
Huyu jamaa anatoa wapi do? Kumbe anafanya mambo zake huko. Kumbe sasa anafanya mambo zake.
Alafu unajua wamekuwa open na hiyo story ya gayism. Kuna msee fulani anaitwanga Choku namuonanga TikTok.
Oh, nimemcheki pia. Huyu alikuwa Kenya akaenda majuu.
Mazee sasa ana manage aje juu anasemanga openly ati hiyo kukuliwa buti ndio imempeleka majuu, juu ni ma clients walimuita huko ndio wanamsustain huko mazee. Of which ukiangalia deal kama
Huyo unajua ako na space, ako so unapologetic about his orientation and all that na whatever he does. Na I think pia ana try kupush that agenda. You know, in as much as he is unapologetic, he's trying to push the agenda to other people. Unaona? Like unajua hiyo ni kama ana sell, anasema you never know.
Anaweza kuwa amelipwa.
Alafu pia ni kitu ina sell for his products. Ana trend, ana trend with that, unaona? Na ana get maybe support because of that. Speaking that ana get support, unaona? So unapata na kuonesha like hii lifestyle uta make it. Wewe kuwa hii gay utapata you will have chances za kutoka Kenya. Kenya sahii kuna shida mingi. So ukiambia msee, we, if you have opportunity na the only opportunity is for you to become mtu wa LGBTQ, kuna wasee wengi wata fall for that. Waone life yake, waone like past life yake venye ilikuwa akiwa huku msoto amechakaa bana, alafu aone like after ameenda majuu venye iko, wasee wengi wataingia hiyo LGBTQ.
So meaning hiyo LGBTQ ni nini? Sio genuine juu unajua kwa perspective ya social interaction kuna kitu inaitwanga sexual orientation na watu wanafaa kuna freedom ya sexual orientation. So hiyo sio freedom, ni tu influence ya kupata do.
Ni influence, it's more of an influence. Alafu unajua everything mostly that they sell on the media ni it's a picture they are trying to paint, unaona?
Yes.
Like kama sahii uone kuna msee anafanya something, tuseme for example real estate, unaona? And he's influential, akona massive, akona nini, akona so, for example wacha real estate, hawa si wa forex jao pia wamekuwa wengi forex, wasi bitcoin, unaona? So hawa si
Sami Boy na hiyo yake.
bas. So every time anapost, oh, ako kwa laptop, ako kwa gari, unaona?
Na ni German machines mzee.
Whatever they are doing Bas, na ni vijana yangu, unaona? So whatever they are doing, they are trying to bring people to that part. Na most of the time hawakwambiagi the real thing. Yes, wanaweza kuwa walifanya forex the first time na ikajipa, but now hiyo nikaa that well ili dried up. So whatever they are trying to do, wanatry kucash watu like nyinyi sasa, watu wenye wanawauzia nyinyi sasa ndio mtaleta do kwao. It's not the forex though the bitcoin hiyo ya pay do sahi. Sasa now they are trying to, it's a game, ni wanajiadvertise sasa, ndio mkikaa nyinyi ndio product, nyinyi ndio price. So the same as LGBTQ.
Oh.
Huyu msee ameomoka, yes, alipata chances zake, alipenya nini nini, ameingia place, ako fiti.
But now whatever they are doing, anataka kusell that agenda. Anataka kuinfluence watu. Yeah, the young boys wenye wanaona hapa, anaona, nikivaa dress nitaomoka, nitatrend.
Juu unajua
Nikiongea kaa dem nitaomoka, nitatrend, nitafika level yenye huyu msee. So they will follow in that footsteps, unaona? Because wasee wengi wako desperate, wanataka that move, wanataka kuomoka pia, unaona? Na pia wanaona the few people wenye wamefollow in that step pia wana get that attention. So anasema, mbona mi nibaki nje, unaona? So anakuwa influence, anaanza kumove in that along, unaona?
Exactly.
Na hata pia unapata straight people also wanaanza kuona like this is the trend, unaona? Out of their will, unconsciously wanasema, I have to bring someone wa this community and influence pia for my path pia iomoke.
By the way, that's why ma social influencers hawaogopi ku associate na hawa wasee na wa community.
Ah, ogopi, yeah. Si, ina bring traffic to them. They don't really care about the perspective ya huku nje. For them it's so much individualistic, anajiangalia yeye mwenyewe na growth yake peke yake.
Sana sana YouTube channels ndio zinawasumbua vichwa hapa because they are going an extra mile to bring numbers, maze.
Eh. Alafu sasa is the talk of the town.
Sasa inamaanisha hizi ndio vitu watu wana grow sasa. Tuseme msichana anatoka high school mwenye ana smartphone ndio atakuwa anaona anafuata.
Ah, so ameinfluence wasee wengi sana. Ameinfluence wasee wengi sana. Ameinfluence wasee wengi sana. Kama kuna mzungu fulani pia gay, lakini ametransition, anajiita transgender, alikuwa na ana post, ako na Patreon, ana invite kids wa message privately. You know, eh.
Patreon.
Eh. Anawaambia waingie huko wa message privately, atawaongelesha, sijui if your parents sijui nini is not supporting you, we are here for you. Unaona, anataka kuinfluence even the youngest generation to kuingia in that community.
But origin ya hii community inakuanga gani? Because msee kama unaona R. Kelly aliwekwa jela juu ya hii story ya kuinduct watu kwa hizi ma community. Ni kukakuwa na speculation pia ati Michael Jackson alikuwa anatumia watoi on the
Watoi, a boy. I think first of all, or for me, from my part, I think there's two ways to look at it. Kuna perversion, that is one. Then kuna tuseme medical, ni ka ugonjwa. Something is not okay medically with them, either hormonal or mentally. And then there's perversion. So in terms of perversion, unapata tu there is this person ama there is this group of people. Unajua watu, people are different. Na people sometimes kuna watu perverted. Kuna mtu tu atataka ku groove na a man with a man, a woman with a woman, unaona? Kuna that element of perversion. Then kuna hii they are not medically, they are not okay. Una get?
Yes.
Medically they are not okay. Either hormonal, kuna hormone imbalance, either mentally they are not okay. Most of these LGBTQ wengi utapata their background as children, it was off. They had a traumatic experience as children. Either na mostly inakuwaga maybe sexual harassment, they were sexually harassed when they were children, na perverted people now. Then when they grow up, they tend now to shift to whatever they were harassed to. They have unresolved issues mentally. Unaona?
The post-traumatic stress disorders.
Not, yeah, unaweza sema ni PTSDs, but now ina affect, like wanaanza kuturn into that. Like mostly when you find maybe a parent, tuseme a parent who is drunkard and ana cause trauma to the children. Most of the time, a higher percentage, some of the children will end up being drunkards themselves.
Yeah, exactly.
Exactly. So The same. Mostly of people who have been under traumatic experiences as children, mostly sexually, they end up being in the LGBTQ community. Most of them, they have almost of most of them, if they tell you their story, like their background story, it almost sounds the same.
Yeah, and by the unajua mimi nimeinteract na majority of mabich wa universities. Ni kama they are remorseful, like huwezi drive agenda kwa hao wasee. Issue inakuwa gani?
Kuna hiyo sense, unajua, huwezi ambia, kuna denial na kuna the bitter truth. Unaona? Like sasa nikuja nikwambie or you try to tell someone, "Bro, uko na mental issues," na this person ako in a denial phase, haizi kusikiza. There's an element at the back of their head, subconsciously they know it's true, you are saying something true, but they don't want to accept it. Siwezi sikiza kenye unataka kusema, anakuwa so defensive, unaona?
Oh.
Ama umwambie you are perverted. Haizi taka kusikia that bitter truth because at the back of their mind they know there's an element of truth that you are trying to tell them, unaona? Ama you try to tell them this is wrong, they start telling you how it's me, it's my choice, it's, una get?
Like wanajijustify.
Kuna hiyo element of justification, denial, unaona? Anakuwa very defensive, una get? Unamwambia maybe it is your experiences that are making you want this, unaona? It's a choice you made, una get?
So like direction yenye tunaweza take ku solve hii issue, juu sasa sahii tuko in a good capacity, sana sana sisi watu wa social media, tunaweza drive aje narrative hii shit yote ichange? Kwa mfano kama sasa set kama hii, obviously tuko against hiyo immoral conduct na tuna try kuinfluence watu wa turn to the right ways, you understand?
For me, mi sinaga issue na hawa si, because at the end of the day, kila mtu ako na choice yake, kila mtu ako na life yake to live, una get? Whatever you decide to do, it's upon you. My only problem is them trying to influence other people, unaona? Na hata nilikuwa naambia wase wengine, like with this trend we will end up having LGBT crusades, like unaonaga venye church do hold crusade. Tutajipata wameanza kuhold crusade, like trying to win people to that side. That's my only issue I have with them. Like we have never seen straight people, like me, I'm straight, another person is straight, we have never seen straight people trying to influence other people to become straight ama telling you my business, "Oh, I love these women, this." No, hatujaiona vitu kaa hiyo. But for them it's they really want to influence other people, and that's why ina bring that, what agenda do they have? Sasa now that's bring the problem. You do you in private, do whatever you want to do with your life, with your sex life, but don't come to the social platform trying to influence other people to come to that side of your orientation or of your choices. Unaget?
Unajua because the same people tuna tolerate, what if waingie kwa leadership, si wataportray to their attributes?
That's the
Seme sasa hata kama mtu ako ina influence mtu, si decisions zitakuwa based on their desires?
Na pia unapata most of these people wako in leadership positions. They are pushing that agenda. Hiyo ndo kitu pia sijaelewa na hawa si. They have an agenda in their mind. Unaget?
So is it a global
like the agenda is, and it's global. Alafu una get and they have people behind them because it's not a big community. It's not that big of a community when you compare with the population of the world and the community that they call themselves the community, si wengi. And you're trying to figure out how much force these people have and how much influence these people have. They definitely have some powerful people behind them and pushing their agenda. Unaget?
Yeah.
That's why unajua tuliona watu nini, Andrew Tate alishikwa juu ya the same narrative.
Alishikwa na akisema for him alikuwa anaambiwa alikuwa na nini, ana sex traffic watu.
But si ni
But sijajua venye that case imeendelea. I think it's still ongoing.
Hajakuwa found guilty?
Bado kesi bado inaendelea.
But then again,
But amekuwa I think ako under house arrest sahi.
After alitoka rumande.
Eh, bado ameshikwa, but because case inaendelea, I think ina shift tu. Najua haja share those the details of the case.
Hadi niliona hiyo video akitolewa kwa jela akipelekwa house arrest. Hao mapolisi walikuwa wanasema, walikuwa wanamwambia, "Don't speak," because you know Andrew Tate is one of the people who have come out to seek the truth. Yeye na hiyo mbogi ya kina Andrew Kibe. They are trying to justify the abnormalities ziko kwa society sahii.
Wanaspiga hiyo ni abnormality, being a LGBTQ, being gay, it's an abnormality that they don't want to speak on. I get. Yeah, it's an abnormality that you don't want to speak on.
But then again, ukiangalia in this perspective, unajua kitu kama religion ni kitu imekuwa established since time immemorial. And then the world hainanga limits. Unajuanga human beings wanakwanga, human beings hawaja do the most. They have just done less than 3% of their possibilities, you understand? So maybe this LGBTQ ni watu tu wana try ku diversify thoughts.
You know, gayism and lesbianism has been there since kitambo.
Labda ni curiosity.
Imekuwa there since kitambo. So unakumbuka the Sodom and Gomorrah?
Oh yes, that one.
Yeah, that was gayism. It has been there. It's an element that has been there.
So unajua pia
It's an element that has been there.
Unaona kama sahii like wasee mob wana opt kutomarry, you understand? Unlike kitambo ulikuwa unasaidiwa kuoa. But sahii msee ana deviate from that with the reasons, like actually main reasons ni cheating na msoto.
Yeah. Unajua pia life inaenda ikichange. Life it's changing, unaona? And as it change, there are so many factors into play. Unapata economic changes pia zina affect people's culture and how they act. Like your marriage, the how many kids you need to have, unaget? Kitambo ilikuwa you can have as many kids as you want, but with the current economy, for you hata to manage two kids, one kid, it's a bit hard, unaget?
Yeah.
So people change. Inakuwa an inevitable change. You just have to change and to adapt to the nature. And again, people kitambo at 19, at 18, they already had married, unaget? But now people want to achieve education. By the time anamaliza kampo.
All right. Sijui, we have lost Khamos there with very good information. Let me try to find him back into this space. I don't know. But then again, the discussion, if it is on, because it is bringing the most out of the list, trying to understand how this generation is working. Are people being overexposed to things that are influencing them or accelerating their desires to have money and maybe live beyond their means? Because that's actually the reason. Because people ain't cheating for no other reason. Let me try to get this Khamos back. I'll resume.